Katika dunia ambayo tunaishi mimi na wewe, wapo viumbe wanaoonekana kwa macho ya kawaida na wapo viumbe wasioweza kuonekana kwa macho ya kawaida. Wakati mwingine katika makazi yetu huwa tunaishi na viumbe wasioonekana kwa macho ya kawaida bila sisi wenyewe kujua. Zipo ishara mbalimbali ambazo ukiziona kwenye makazi yako ujue unaishi na viumbe wasioonekana kwa macho ya kawaida bila wewe mwenyewe kujua. Miongoni mwa viumbe ambao hawaonekani kwa macho ya kawaida ni majini na mashetani. Majini na mashetani wanapoishi katika makazi yako, utaanza kuona dalili zifuatazo. Namba 1, sauti ambazo hauelewi chanzo chake ni nini. Unaweza ukawa umekaa ndani ukahisi kama umeitwa au ni kama watu wamezungumza. Unapojaribu kuchunguza hauoni mtu. Namba 2, harufu za marashi ambayo haukuwahi kuyatumia katika makazi yako. Kuna muda unaweza ukawa katika makazi yako, pua zako zikaanza kuhisi harufu za marashi mbalimbali ambayo unapojiuliza yanatokea wapi haupati jibu. Namba 3, vitu kuburuzwa au kugongana katika makazi yako bila kujua chanzo chake ni kitu gani. Unaweza ukawa umekaa sebuleni ukasikia chumbani ni kama kuna kitu kimehamishwa, yani kuna mgongano wa vitu, unapoingia haukuti mtu. Namba 4, vitu kuhamishwa hali ya kuwa si wewe uliyehamisha. Unaweza ukaweka kitu fulani katika sehemu fulani, lakini muda mfupi ujao ukakuta kitu kile kimehamishwa na kuwekwa katika sehemu nyingine. Namba 5, kulala ukapata hisia ni kama kuna mtu anakuona. Namba 6, vicheko katika nyumba yako. Namba 7, mitembeo ambayo haijulikani ni nani anayetembea. Namba 8, kuhisi hali tofauti unapoingia katika sehemu fulani kwenye nyumba yako. Kwa mfano, joto la ghafla katika nyakati ambazo si za joto au ubaridi wa ghafla katika nyakati ambazo si za baridi. Zipo ishara nyingi sana ambazo niliwahi kuzieleza katika baadhi ya video ambazo niliwahi kuzifanya. Utakapobaini ishara hizo katika makazi yako, ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya? Katika video hii nitakwenda kukwambia mbinu ambazo unatakiwa kuzitumia kuwafukuza majini na mashetani katika makazi yako. Kama na wewe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Endapo umebaini katika makazi yako kuna uwepo wa viumbe wasioonekana kwa macho ya kawaida, hasa majini na mashetani, fanya mambo yafuatayo ili uweze kuwafukuza kwenye makazi yako. Namba 1, weka vitu vitakatifu katika makazi yako. Vipo baadhi ya vitu ambavyo vinapokuwa katika sehemu yoyote haviwezi kuruhusu kiumbe kutoka ulimwengu wa giza akaishi katika makazi yako. Vitu hivi ni kama Biblia takatifu, Qur'ani tukufu, na kwa wale wa Katoliki unaweza ukaweka msalaba ama unaweza ukatumia tesbih. Hivi ni vitu ambavyo vinapokuwepo katika sehemu yoyote ni vitu ambavyo majini na mashetani pamoja na wachawi hawawezi kuhimili kuwepo katika eneo hilo, kwani kwa asili vina nguvu ya Mungu ndani yake. Ni vema katika makazi yako ukaweka vitu hivi kama wewe ni miongoni mwa wanadamu ambao hawatamani makazi yao yawe makazi ya mashetani, wachawi na majini. Namba 2, tumia vitu vilivyotakaswa kuisafisha nyumba yako. Vipo vitu mbalimbali ambavyo hutakaswa na vinakuwa vimebeba nguvu ya Mungu. Kwa mfano, maji yaliyotakaswa ukiyarusharusha katika nyumba yako, nguvu mbaya huondoka na nguvu nzuri hubaki. Lakini pia unaweza ukatumia maji ambayo ndani yake umeweka chumvi na kuinenea maneno mazuri ya utakaso ukasafishia nyumba yako. Itakuwa ni njia mojawapo ya kuondoa majini na mashetani katika makazi yako, kwani kwa asili chumvi ina nguvu ndani yake. Chumvi ikitumiwa, Nguvu mbaya haiwezi kuwepo katika eneo hilo. Hivyo kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatamani majini na mashetani viweze kuondoka katika makazi yao, hakikisha unatumia chumvi au maji ya baraka. Endapo umeamua kutumia chumvi peke yake, basi chukua kiwango kidogo cha chumvi, weka katika pembe za nyumba yako, ikiwa ni pamoja na katika mlango wako na madirisha. Majini na mashetani ni vitu ambavyo havipendi kuwepo katika maeneo yenye uwepo wa chumvi, kwa sababu chumvi imebeba positive energy. Hivyo positive energy ni energy ambayo inaweza kuondoa uwepo wa negative energy. Kumbuka, majini wengi wabaya na mashetani hutoka katika negative energy. Kwa sababu hiyo wataondoshwa katika makazi yako kwa sababu ya uwepo wa chumvi ambayo imebeba positive energy. Namba 3, fanya ibada ya kufukuza majini na mashetani wabaya katika makazi yako. Endapo umebaini uwepo wa viumbe hawa na umejaribu kutumia mbinu mbalimbali imeshindikana, hakikisha unamuita kiongozi wa kanisa lako, au kama ni msikiti, muite kiongozi wa msikiti wako, shirikiana naye kufanya ibada. Atakuongoza vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya. Ninaomba nikukumbushe jambo kubwa la msingi ambalo litakwenda kubadilisha maisha yako. Mwenyezi Mungu hajawahi kushindwa, hivyo kama utatumia ibada kama njia mojawapo ya kuwafukuza viumbe wabaya katika makazi yako, hakuna kitakachoshindikana. Viumbe wote wabaya wataondoka katika makazi yako na makazi yako yatabaki huru, kwani wakati mwingine viumbe hawa wanapokuwa katika makazi yako huwa ni namna mojawapo ambayo inapelekea ushindwe kuwa na amani katika makazi yako, ujihisi kuchoka, ukose utulivu wa akili, lakini pia milango ya mafanikio inaweza kujifunga pia utakapofanya ibada kwa imani. Wakati unapoamka, kabla ya kulala au katika wakati wowote ambao unajisikia kufanya hivyo, utaweza kuwafukuza viumbe wabaya katika makazi yako na makazi yako yatabaki na amani yenye ukweli na nuru ya kweli ndani yake. Namba 4, hakikisha nyumba yako inakuwa safi. Wapo majini wabaya na mashetani ambao hupendelea kuishi katika maeneo yaliyojaa uchafu. Kitendo cha kuacha makazi yako katika hali ya uchafu ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza kuvuta negative energy kwenye makazi yako, na negative energy inapotawala kwenye makazi yako huwa ni sababu mojawapo ambayo inaweza kuwavutia viumbe wabaya kama majini na mashetani. Hivyo kama wewe ni miongoni mwa watu ambao hawatamani uwepo wa viumbe hawa katika makazi yao, hakikisha kwenye makazi yako kuna kuwa na usafi na mpangilio sahihi wa vitu, ikiwemo kuepuka kuweka vitu ambavyo vinaweza kuwavutia viumbe hawa kuishi katika makazi yako. Mfano, picha za kishetani ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kuvutia uwepo wa viumbe hawa katika makazi yako. Hakikisha hauweki picha yoyote wala urembo wowote katika makazi yako bila kujua maana ya urembo, sanamu au mchoro huo. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema ninawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye.